Unapenda nini baby? I will buy for you.
Mimi nakupenda wewe baby. Mimi nakupenda wewe.
Dada, yaani kati ya vitu ambavyo uliniwezea ni hiki kikombe.
Mhm. Nakujua wewe unapenda kula kama nini.
Safi sana.
Ah.
Nilimisi karanga na uji
Eh, nakujua unavyopenda karanga wewe.
sana.
Ah. Nasikia eti uko chuoni chakula cha wanachuo kikubwa ni mihogo, ni kweli?
Mm. Wale kuambia nani?
Kweli, mi najua.
Hizo hizo ni story tu.
Mm.
Kweli tena.
Acha basi. Afu leo sijui nikupikie chakula gani? Yaani natamani kupikia chakula fulani hivi, yaani ule.
Mimi nikikuona tu wewe nashiba.
Mimi Zuu.
Yuko wapi tena?
Zuu. Ni yeye.
Jamani, wow! Wow, wow. Yaani siku nyingi sana. Habari za hapa?
Salama. Nzuri kabisa. Sikuoni kabisa, sijui una shida gani?
Unioni wapi? Mimi shida sina.
Nilienda kwa Tasha juzi kule, nilimkuta Kim tu sikukuona. Shida nini?
Yes, kuwepo. Lakini tumeamua kubadilisha namna ya utafutaji. Dancing hailipi.
Ya, wewe muogope Mungu. Mimi sikuwa napata hela nyingi kabisa hadi nikawa natamani mwenyewe kuingia huko kwenye dancing.
Hela sio kwamba hatupati.
Mhm.
Lakini dancing inahitaji watu wenye groups. Sisi tumeshindwa ku maintain umoja.
Mm.
Leo tumezusha ile, kesho hili, kesho kutwa lile. Kwa hiyo tukaamua tubadilishe namna ya utafutaji kiasi kwamba tulikuwa tunampa kila siku Tasha kazi ya kutupatanisha. Kwa hiyo yaani tuachane na hayo. Namuona hapa kaka Cleo.
Eh, yani huyu na
Hizi.
Mm-mm.
karanga na uji.
Habari kaka Cleo.
Salama kwema?
Kwema za chuo.
Salama.
Vipi lakini masomo yanaendaje?
Karibu kwanza ukae.
Kweli tena. Kweli karibu kae.
Eh.
Haiwezekani usimame hivyo muda mrefu.
Hatuwezi kukwambia masomo wakati umesimama.
Asanteni kitambo kweli.
Mm.
Vipi lakini chuo masomo?
Somo safi kabisa. Na kama unavyojua napenda sana masomo. Kozi yangu ni ngumu, lakini kwa sababu nampenda dadangu, nafanya kwa ajili yake.
Safi, na ndio tulichokitarajia.
Alifanya vizuri.
Ya, ndio hivyo.
Mm.
Kwa
Eh, Mhm.
Tuachane na hayo. Nikupongeze rafiki yangu Pamela.
Kwani?
Yaani huku ulikohamia ni pazuri, yaani ni tofauti na kule ambako ulikuwa na kama mara ya kwanza.
Kweli nimeamua nihamie huku kwa sababu kule nilipokuwa nakaa mara ya kwanza kule chumbani kumbukumbu za huyu mtu huyu zilikuwa zinanitesa sana. Mara namuota, nifanya hivi namuona. Ikabidi nihamie huku. Nimekuja huku sasa.
Sawa.
Nimelipia vyumba hivi viwili. Lakini cha ajabu sasa, bado anang'ang'ania tu kulala chumbani kwangu.
Hey. Cleo, una shida gani? Ubadiliki?
ha? Sawa.
Yaani unataka dada yako alale kitandani, wewe ulale chini, mwisho wa siku utakuta hadi umelala madirishani.
Afu dada.
Mm.
Ha, sijapenda. Yaani sasa haya, tulikuwa tunaongea mambo mengine kabisa ya kunawii na chuo.
Mm.
Swala la kwanza kuambia tunalala chumba kimoja.
Mm.
Mwambia Zuu, limetoka wapi?
Au nikatoe godoro huko nimuonyeshe ilikuwaje.
Ehe.
Oh.
Unamuelewa huyu. Ila sasa mimi sishangai.
Mhm.
Alafu unajisahau.
Kwani?
Kwani mimi na wewe kuweka partition kulala chumba kimoja? Tumeanza leo?
Ulimzoesha lakini Pamela.
Jamani.
Amesahau. Mimi ndo nilikuwa mlinzi wako.
Ah.
Unaona? Tumelala pamoja na kulinda na kufanya kila kitu. Na umefikiri Zuu mimi nakuogopa wewe?
Mm.
Hata atangaze kijiji kizima kwamba tunalala kitanda kimoja, si chumba kimoja. Siogopi. Nyinyi naomba tu niwatoe wasiwasi na niwape siri.
Mhm.
Hii ni siri nawaambia. Mimi chuo nalaga na picha dadangu.
Mm. Hey.
Hapo sasa nikilala na picha dadangu, yaani najikuta ni nakuwa na amani zaidi.
Ah, umetisha.
Acha basi.
Ah, we umezidi. Samahani jamani.
Umeshaanza simu zako.
Napokea simu mara moja. Mm. Halo dokta.
Hello Pamela, mambo vipi?
Salama vipi?
Safi, unaendeleaje hali yako?
Mi mzima namshukuru Mungu.
Hakika wewe ni mzima. I can imagine tu jinsi unavyoingia huko kwenye furaha kubwa nalofurahisha leo.
Ah, kuna kunifurahisha mwingine zaidi ya kakaangu Cleo. Nenda amerudi hapa amemaliza mitihani yake ya semista, yupo nyumbani, yupo likizo. Hana vituko huyo. Yaani hapa nishacheka hadi mbavu zinauma.
Hapo kwenye mbao, hongera sana. Kumbe brother amerudi.
Eh, yupo nyumbani.
Lazima uwe na furaha.
Alafu nilikuwa nauliza Jumatatu si ndio natakiwa kuja kuchukua majibu eh?
Ya, hakika ni Jumatatu, lakini nilikuwa na ombi kidogo. Sijui kama brother anaweza akalipitisha ombi langu.
Oh, kwani hilo ombi ni la kwangu au ni la blaza? Kama ni la kwangu niambie tu nakusikiliza dokta.
By the way, linakuhusu wewe.
Oh.
Nilikuwa naomba kama utakuwa na muda siku ya leo, tutoke twende dinner. Honorable, it is okay with you. Then I just a friendly dinner, Pamela. Usiwaze kitu chochote.
Dokta, mbona unajielezea sana? Usijali tu. Mimi nipo tayari.
Good. Basi nitakupitia hapo jioni saa 1:30 hivi. Is the same okay to you?
Okay, doctor, see you.
Okay, thank you. When you see me, Pamela, I can't wait.
You are welcome.
Bye.
Okay, bye.
Fadhali.
Nini tena?
Yaani nilikuwa nasubiri sana, yaani kwa hamu hiyo simu ikate.
Nini tena?
Naona mwenzetu mimi huwa nakufurahisha. Unafurahi kawaida. Anayekufurahisha mpaka tabasamu linaenda viral hivyo ni nani? Nataka tu nimjue. Sasa sitaki mambo mengi. Huyo nimemsikia daktari sijui ni wa kike ni wa kiume.
Shogangu, hili pia leo umelipika vizuri, linanukia.
Haya sasa mama Samfudi ushaanza.
Kula kwanza. Au masuala mengine, masuala sio ya kuoga, nikichafuka shogangu. Wewe.
Shogangu, mbona hicho kichako Pro Max?
Kuna kitu nyuma ya pazia ndugu yangu.
Kitu gani?
Simi nimekutana na yule shemeji yake Shengo masijui. Anajiita Lubango.
Kwanza nicheke maana hapa yani story naona inapoelekea ni inanichekesha.
Ngoja kwanza nifikirie kitu kingine.
Ah, unamsemea yule tulikutana naye klabu kipindi kile?
Wala hujakosea shoga.
Ana mapya gani?
Shoga zikaniambia ananipenda.
We,
Anataka kunioa. Anipeleke kwa wazazi wake shoga. Uweze mimi nikanifunga hadi kamba njiani.
Hana mchekesha.
Wewe acha.
Kwa hiyo na wewe unampenda?
Anataka eti niwe Mrs. Lubango.
Jamani, jamani, unajua mimi mnanichekesha na story. Kama navuta picha naona hivi hivi, kwanza mlikuwa wapi? Maana kama mlikuwa njiani, da, mlikuwa mnaonekana kama vituko vya mwaka.
Wewe shoga wewe. Sema lakini kanifurahisha.
Kwa shoga yangu vipi, na wewe umempenda au?
Sasa hapo unaonja taratibu taratibu na kuona kabisa unaenda fast. Au masuala ya kupendana si vipi? Mpaka nimsome kwanza tabia yake.
We.
Sasa nikurupuka tu tujue kwa mahusiano haya.
Ila kumbuka shoga yangu yule ni bonzela. Shauri yako utapelekwa Masanza Kona ukalime mpunga.
Bana acha habari zako hizo.
Ehe, kwa hiyo na wewe wa vijifti jifti unampeleka wapi?
Wewe vijifti shogangu hata haelewi. Hapo tuna jinsi ninavyomuona. Yaani nishahisi kabisa ananicheat.
We.
Alafu yule so wa future yule ndugu yangu. Yule tu yupo kwa ajili ya starehe basi.
Kwani shoga yangu, wanaume kuchiti si ndo zao? Kwani ulikuwa hujui?
Lakini mimi nimesikia Wasukuma wema sana, alafu mwingine yeye akikupenda akakupenda kweli.
Haswa hujakosea, lakini wana wivu hao. Asikwambie mtu.
Shoga yangu, mbona mpaka vile mmegongeana msumari hivi? Kwema kweli au ushakuwaga na mahusiano ya na Msukuma wewe?
Nachokwambia yani na uhakika nacho. Nishai kudeti na wewe Msukuma. We! Siku moja nilikuta engo, nimekaa na mwanaume mwingine tumekaa kiasarasa.
Wewe tena.
We!
Alinibutua. Hey, asikwambie mtu.
Na kama ni wa kiume?
Kama ni wa kiume, humu ndani utoki.
Ah, we. Acha hizo bana.
Akia Mungu tena utoki.
Ah, hamna wewe, hamna. Hapana.
Ngoja nikuonyeshe.
Hey, leo umezidi. Ila rafiki yangu Pamela hongera.
Nini?
Huu ulinzi ni Pro Max. Yaani mpaka nakutamani.
Ah, ni hatari ese.
Ila anyway, ngoja mimi naomba tu niwaache.
Tena.
Ili muendelee kulindana vizuri. Mimi naomba tu niwaache.
Ah, jamani.
Ona sasa.
Hujapata hata chochote kweli hivi?
Sababisha mgeni anataka kuondoka.
Nakuja siku nyingine. Sina nishajua mmeshahamia hapa afu unakoenda sio kwamba ndo nakata mguu leo. Siku nyingine nyingi nitakuwa naenda.
Sasa ombi moja. Naomba unisaidie namba yako ya simu.
Ah, namba Cleo.
Wewe.
Namba ya Zuu.
Naomba uniache. Wewe si unaongea na daktari hapa nimekuacha jamani.
Ah, ah. Ha, mimi si nimeongea na dokta. Dokta unajua kabisa mambo ya afya. We Zuu mnaongea nini?
Tena bwana hata kabla hajaondoka umenikumbusha.
Nini?
Wewe na daktari wako huyo. Nimesikia unaenda kuchukua majibu Jumatatu. Na nilipokuwa chuo nilipigia simu. Nikakupigia nikakuuliza sister, unaumwa au uko salama? Ukaniambia uko salama. Hayo majibu hayo utaniambia vizuri ni ya nini? Zuu dadangu, naomba unisaidie tu namba yako ya simu, tuwe tunawasiliana.
Si shida. Mimi namba yangu nakupa.
Yeah. Kabla hujampa namba, tafadhali. Naomba mkiwa mnaongea, yaani mambo yenu hawa wawili, mimi nisihusike hata kidogo. Nasikia Zuu? Sitaki kugombana kabisa na kakaangu tena. Sitaki uripoti chochote kwa kakaangu Zuu. Sawa?
Sasa wewe kuripoti una nini? Ona.
Haya. Mimi nimemaliza.
Tunaongea mambo ya chuo. Jamani. Au wewe eti hutaki mambo ya chuo?
Ngoja tu nikapata experience. Ila anyway, naomba mimi niende.
Karibu sana.
Karibu tena. Naomba nikutoe tu.
Asante.
Mwingine atakupikia uji dada.
Sawa.
Haya.
Sindikize kwa rafiki yako.
Jamani. Mimi huko nje hamna. Uji utapoa sana.
Haya, bye. Sawa.
Na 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 na. Oh.
Yaani Zuu siku nyingi kweli. Sio alipoteleaga wapi?
Nimekumisi dakika 2 tu imetoka nimekumisi.
Ah, we naye vipi?
Kwani tena?
Sasa wewe malizia uji wako na karanga, ngoja nikaoge.
Wewe fikiri nitaziacha?
Nakujua.
We nenda.
Wewe unakula kama kiwawi.
Haya sawa. Sasa. Seka. Kwanza hapa ni dada huyu. Kuna vitu ananificha. Ngoja nimuulize yule rafiki yake.
Nilimkimbia, nilikimbia kwa shangazi yangu toka kipindi hicho hajawahi kuniona. Wewe kuweza.
I wish ningekuona ulivyokuwa unakung'uta mtoto.
Ndio hivyo.
Mimi ninavyojuaga tu Wakurya ndio waga wanapiga.
Sasa hao, yani hiyo inajulikana, yani Wakurya wenyewe kupiga, yani kupiga mwanamke, yani kwao ni kama suna tu.
Sema ndugu yangu umri unaenda. Si unaelewa? Umri unaenda, tusijipe moyo kwa hii miili tuliokuwa nayo.
Sasa kimwe.
Shogangu mimi akieleweka huyo.
Ha.
Sema mimi nachoshukuru tu mimi huyo mchumba huyo atakuwa Msukuma, sio Mkurya.
Haya, yangu macho. Wacha watu waendelee kupenzika wenzio.
Ndugu yangu swala la usingo hilo sijui la kuwa na mwanaume asioeleweka. Naona kabisa linaelekea kikomo.
Wewe kimwewe. Shauri yako utaanza kukosa hela za mwenye vijifti gift.
Mimi nachombea tu asiwe mpigaji.
Shauri yako. Wewe si ndio unataka kunanili? Yaani ndio umezama kwa Msukuma. Akimsikuwezi kwa kweli.
Shogile, umri unaenda huo.